Refresh.
It's another Thursday kwenye Refresh ya Wasafi TV, and of course we got Zenji Boy ambaye tumepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu, and as we are speaking ana kazi yake ambayo amefanya na GNAKO. But speaking of GNAKO, amekuwa ni msanii ambaye anashirikishwa sana kwenye kazi na wasanii wengine including you. Sasa ni kitu gani ambacho wewe binafsi uliona kwa GNAKO au ulikuwa unakitaka kutoka kwa GNAKO hadi ukaamua kufanya naye kazi?
GNAKO ni mmoja kati ya marapa ambao ni very humble. Na ni marapa ambao hawana ile yale ya kujivuna sana kwa wasanii ambao hawafahamiki. Maana sitaki kusema chipukizi, hawafahamiki. Umeelewa? Ingawa mara ya kwanza wakati namtafuta GNAKO, nimtafuta GNAKO mara ya kwanza akaniambia bana, mimi bana nitafutie hata milioni 1 tufanye collab. Umeelewa? Lakini nikaelewa kwa sababu hakuwa ananifahamu. Ila katika maisha yalipoendelea baada ya kunifahamu tuna ukaribu, basi tukafanya tu collab kiroho safi, tukawa tunasaidiana vitu vidogo vidogo, mambo yakaenda.
Lakini pia Zenji Boy, tunafahamu kwamba muziki wa Zanzibar wengi wanafanya miduara kama kina AT na wengine, lakini kwako wewe tumeona ni tofauti. Kilichokuaminisha wewe kufanya hip hop ni nini, ikiwa kwa upande wa Zenji muziki wa hip hop sio sana kiivo?
Niliona ni fursa kwa sababu hakukuwa na mtu, wapo watu wanafanya rap hawasikiki huku, lakini anifanya rap ambaye ana nguvu ya kupush kazi zake na ana moyo wa kufanya kazi ni wachache. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa ya kwamba, kwa sababu mimi nilijiona naweza na nilikuwa nikiamini hiyo ninaweza kuwa mwakilishi wa Zanzibar kupitia rap kimataifa. Kwa hiyo nikaona hii fursa acha niitumie na nifanyie kazi. Nikaitumia kwa sababu nilikuwa before, wakati naanza nilikuwa nikiandika mashairi ya namna tofauti, rap na muziki tofauti tofauti ya kuimba, lakini nikasema kwa kuwa hapa pana fursa ya rap na naweza kuandika rap na kuchana pia, basi wacha nifanye.
And we know hivi karibuni ulikuwa kwenye moja kati ya tamasha ambayo ulifanyika South Africa, na we would like to know obviously kwamba kwa kipindi kile ambacho upo South Africa ni kwa kiasi gani muziki wetu wa Bongo unapenya kwa upande ule?
Ni kwamba South Africa wanapenda muziki wao na wanasupport watu wao sana, na 100% nilizunguka sana kwenye baadhi ya maeneo tofauti tofauti nisikie muziki yao kwamba wana play, walikuwa wana play muziki yao tu. Kwa hiyo hata wasanii, baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao ni famous sana wanasikika huku, muziki yao haivuki kule. Wanajidanganya, wamebaki huku, lakini sijasikia muziki ya kupigwa kule kutoka South Africa, kutoka Tanzania.
We, hata Diamond, cause we know Diamond ni msanii mkubwa wa Africa na muziki wake umefika mbali.
Hasikiki. Nimeuliza wakati natoka shuka airport kuingia kwenye bus kuelekea kwenye hotel. Dereva sasa mimi sijui, nasikia sana muziki lakini wewe mnamsema Diamond mimi simjui. Kufika huko naye nikaingia kwenye mall fulani kwa sababu kufanya shopping na vitu kama hivi. Umeelewa? Kufika kule nikanasikia sikia muziki na nikauliza hivi muziki yetu Tanzania huko inafika? Akasema huko muziki haifiki. Na maana nyi Diamond Platnumz mumjui? Wakasema hatumjui, si Diamond ndo nani? You get it? So namshauri sana Diamond ajitahidi pia kupush kazi kule kwa sababu tunamwaminia sana.
But aside from that, we know uliwahi kuwa na ukaribu mzuri sana na Fid Q, na hata kipindi anatafuta msanii wa kumsign kwenye lebo yake, wengi walitarajia kwamba Fid Q atakuchukua wewe, lakini imekuwa tofauti. But also kwa sasa hivi hatuoni huo ukaribu ukiwepo kama ulivyokuwa kipindi cha nyuma. Maybe you tell us sasa hivi mahusiano yenu yapo vipi?
Mimi nadhani hatuna mahusiano mazuri na Fid Q kwa sasa kwa sababu apokee simu zangu, ajibu SMS. Of course sawa, inawezekana yuko busy na shughuli zake za kikazi, maisha na vitu vingine, majukumu ya kifamilia kwa sababu amesha nani, lakini si kama zamani kwamba alikuwa akipigia simu, bro vipi fresh inakuwaje? Kuna wakati ilifikia nikamfanya hata kama mshauri. Nikiwa nataka kurelease ngoma namtumia bwana sikilize, niambie kuna kitu gani unadhani turekebishe. Ananiambia bwana hichi na hichi hichi nadhani kiko poa, hapo naye iko poa, fanya hivi. Umeona bwana, lakini sasa hivi hakuna ule ushirikiano wa karibu. Apokee simu zangu, hawezi ajibu SMS zangu, na sijui kwa sababu gani, labda kwa sababu nimeachia ngoma ya Zenji Boy na nimezungumza kitu kumuhusu labda.
Refresh.